Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Tunaanza weekend, ni siku ya Ijumaa ya Agosti 23 ya mwaka 2019 na ni matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News ambalo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema mabalozi wa Tanzania nchi za nje wampongeza JPM utekelezaji miradi mikubwa ya maendeleo. Ni kubwa kabisa hiyo, imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Habari nyingine ikiwa ni Benki ya Maendeleo Afrika AFDB yafikisha trilioni 4.5 mikopo ya maendeleo nchini. Ni kubwa nyingine pia hiyo, unaweza ukaisoma. TPDC kujenga vituo zaidi vya gesi asilia kwa ajili ya matumizi ya magari, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Na rabsha zatokea mahakama ya Kisutu kati ya mawakili wa serikali na mawakili wa viongozi wa Chadema. Ilikuwaje? Mkasa mzima utaupata kwenye gazeti hili. Kwenye ukurasa wa michezo ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News, kubwa ni KMC kibaruani leo, Yanga ikijiandaa. Lakini nyingine ni ratiba inabaki vile vile, pazia la ligi kuu likifunguliwa kesho, na timu ya vijana chini ya miaka 15 ya ivaa Rwanda leo. Ni habari hizo za michezo baadhi tu ambazo utazipata kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, habari kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni mabalozi wampongeza JPM utekelezaji miradi. Lakini nyingine utakayoipata humu ni mkutano mwingine waja kuleta wajumbe 400. Ni mkutano gani huo? Kina nani watahusika? Pia unaweza ukasoma habari hii kwenye gazeti la HabariLeo. Benki ya Dunia ya mwaga trilioni 2.5 sekta ya elimu. Ni habari nyingine njema hiyo, unaweza ukaisoma humu. Na udahili awamu ya kwanza elimu ya juu wakamilika, pia ni habari nyingine ambayo utaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, KMC kufa na AS Kigali. Lakini nyingine ni Township Rollers wanafungika, hayo yamesemwa na Yanga. Habari nyingine ni Aussems apata dawa ya mabeki wake, na vielelezo kesi ya akina Aveva vyakataliwa. Ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo la leo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo zimekusomea hapa, lakini na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Sisi tuendelea kuhabarisha kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo, ili upate video zote ambazo tunaziweka hapo kwa saa 24. Endelea pia kutembelea tovuti zetu ambazo ni www.habarileo.co.tz na www.dailynews.co.tz, na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.